Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko Jina, nyuma ya kamera yuko Mwafrika, lakini kwa mara nyingine tena tunaye kiongozi wa dini. Lakini mada ya siku ya leo tutazungumza swala zima la mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu tunayoishi nayo au jamii inayotuzunguka. Lakini Simamia TV tunasema 2023 Simamia Tamu. Sasa niende kwa kiongozi moja kwa moja aweze kujitambulisha kwako, japokuwa alishajitambulisha kwenye kipindi kilichopita ambacho tulikuwa naye katika studio zetu. Kiongozi, karibu kwa utambulisho, kisha tutaendelea.
Asante kiongozi na wewe. Kwa jina naitwa Muniri Jibril. Naitwa Muniri Jibril ambaye ni mkaaji wa Kabanga humu na natoka sana katika mataifa jirani kwa ajili ya mafundisho ya dini, kueneza uchamungu yani kwa ujumla.
Shukrani sana. Sasa tunaweza tukaendelea na mada yetu ya siku ya leo kuhusiana na swala zima la mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi kuna wanaharakati ambao wanajinasibu kwamba wapo kwa ajili ya kutetea jamii.
Naam. Mhm.
Kuna wanaosema wanatetea mtoto wa kike, kuna wanaosema wanatetea watoto, kuna wanaosema wanatetea kina mama, na ni wengi sana upande wa kina mama kwa sasa hivi. Hatuoni watu wakijitokeza kuanzisha taasisi kwamba sisi tunatetea kina baba.
Naam.
Kwa sasa hivi katika ndoa kuna wanaharakati wengi ambao mimi naweza nikasema wameharibu jamii, hususan jamii ya wanawake, kitu ambacho kimepelekea wanawake walio wengi kudai talaka, hususan katika dini ya Kiislamu. Lakini kwa dini ya Kikristo ambayo kidogo sheria zao zinakuwa ni ngumu, katika dini ya Kiislamu, yani unakuta mwanamke mwenyewe anatoka anasema mimi naenda kudai talaka.
Katika naam. Naam.
Tumeshuhudia hayo.
Naam.
Kwa wanawake, kwa sababu hakuna hiyo ya kudai talaka kawaida, tunaona wanaenda mahakamani.
Naam.
Na wanaharakati wamekuwa wakitengeneza maisha kwamba, yani sijui nisemeje kwa upande wa wanawake, na wamezaliwa masingle mothers wengi ambao wanaishi wenyewe, wanaamini kwamba bila wanaume wao wataishi.
Yani wanataka wajijengee maisha.
Ndio. Sasa pengine kutokana na hawa wanaharakati ambao wamepelekea mambo yamekuwa haya na ndoa nyingi kwa sasa hivi zinavunjika, yani kuvunjika kwa ndoa kimekuwa ni kitu cha kawaida. Wewe kama kiongozi wa dini unazungumzaje swala hili hususan katika masuala ya ndoa?
Katika masuala ya ndoa imetokea kuwa ndoa ni katika yale yanayojenga imani. Kwa sababu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwa wanawake, anasema hunna libasu lakum. Katika sura ya pili. Katika sura ya pili anasema hunna libasu lakum, hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Wao kama wanawake ni mavazi yenu wanaume, na nyinyi wanaume ni mavazi ya wale wanawake mlionao. Sasa pale wao wanawake kwa kupokea sana hizi taasisi za kuwatetea, kuna wengine kwa chambo chako katika Uislamu wanasema kwa wananyanyaswa, akishaolewa anaonekana ananyanyaswa.
Ndoa ni mateso, hawana uhuru.
Sasa kuna katika sheria za Kiislamu sasa pale kama mwanamke amilikiwe na mwanaume sana, anajikuta akishaona maisha yake na mumewe hayampi starehe kama anavyoona starehe za wengine nje, mwanamke mwingine anakuwa na moyo mwepesi wa kukimbia ndoa yake.
Anavaa anavyotaka, ale anavyotaka, azurure anavyotaka.
Halafu au akiona kipato ni kidogo nyumbani, akipata mwanaume mwenye kipato kizuri akampa hongo fulani la zaidi ya uwezo wa mume wake, anaenda kwa yule mwenye hongo la zaidi ya kipato cha mume wake. Sasa unakuta hili limesababishwa na wale walimu wabaya tunawazungumzia kutokaa vizuri kuwafundisha wale wasichana na taratibu za ndoa hawajifunzi zaidi bila kukuficha.
Na upande wa wazazi vipi sasa? Kwa sababu zamani tunaona mzazi alikuwa anamwambia mtoto unaolewa, lakini kaishi vizuri na mmeo, changamoto vumilia, usije ukamwambia mmeo kwamba kwetu sikuoa narudi nyumbani. Wazazi wa aina hiyo wameenda wapi siku hizi?
Naam, so wazazi wa aina hiyo kiongozi, wazazi wa aina hiyo wengi wameshaenda makaburini bila kukuficha. Wameshaenda makaburini kwa sababu ndani ya Uislamu wale mashehe kunaitwa shekhe yule wa kiumri.
Umri.
Na shekhe wa kielimu ambavyo shekhe, kuna tatizo ambalo vile vile tunapata katika ushauri wa Mtume, anasema kuwa an-nafsi yasda, anasema roho inachafuka. Katika lugha nyingine anasema inakuwa inapatwa na kutu, kama yasda'u al-hadid idha masaha al-ma, kama kisu kinavyopata kutu kikiguswa au kikiguswa na maji.
Kinakuwa
Yani kisu kikishapata maji sana kinapata kutu.
kinakuwa na kutu kwa sababu kina asili ya chuma.
Sasa Waislamu walikuwa na Muhammad wakamuuliza, wama jarauha ya Rasulullah, wakamuuliza ni nini dawa yake roho hiyo? Akawaambia katika mambo matatu. Anawaambia jarauha qira'atul Qur'ani, dawa yake ni kusoma Qur'ani. Anasema wakathra dhikra almauti, na kukithirisha kukumbuka umauti. Sasa wale wazee walikuwa na wasema, walikuwa wanamwambia watoto wao nenda unaolewa uishi na.
Kajenge na mmeo.
Sasa wale wazee hata aliyepo sasa hivi wengi hawana hayo maadili, kwa sababu roho zishaharibika. Tuko katika zama za kuwa watu wanaharibika sana, na chipukizi wanachipuka, wanakuwa wakiwa wana matamanio na matarajio ya kutafuta mengi kama wanavyoona waliowakuta walionayo. Sasa unakuta akiangalia kwa fulani anakimbilia kile kipato ambacho kwake hakipo.
Anaangalia kwa fulani.
Sasa wale wanaokulia enzi hizi hawana elimu ya kuona ule undani wa kielimu, kwa sababu pale katika ile aya anasema Mwenyezi Mungu kwamba tashabahat qulubuhum, yani hawa watu wajinga wanafanana na wale walio wajinga wa zamani.
Okay.
Tashabahat qulubuhum, yani ule ujinga unazidi kutawala akili za wale waolewao na waoaji.
Naendelea kuwatafuna. Na katika dini ya Kiislamu kuna swala hili la talaka kabla hata ya kwenda mahakamani. Na mahakama inapoamua labda kuachana, kuna ule utaratibu kwamba mgawane mali. Huoni kwamba labda kutokana na kizazi cha sasa maadili kumomonyoka zaidi inaweza ikapelekea kwamba anaona kwa fulani ana pesa, ngoja nikaishi naye mwaka mmoja miwili, mimi nitasema simtaki, tuachane? Kwa sababu kuna kesi moja ilitokea Tanga, mwanamke anasema kwamba haridhishwi na mume wake katika tendo. Kwa hiyo yeye ni bado ana moto, anataka atafute ana mwingine ambaye yeye kidogo anamzidi, lakini ukiangalia tayari wana watoto ambao wamezaa nao, lakini baada ya kumpeleka mume mahakamani, ikaonekana kwamba wagawane. Na hii mara nyingi wamekuwa wanaume wakiumia kwa sababu wao ndo wamewekeza nguvu kubwa. Unakuta kama ni nyumba yeye kajenga kwa nguvu zake, au saa ingine hata mwanamke kaikuta, kama ni mali zingine amezikuta. Huoni kama labda baadhi ya wanawake wanachukulia hii kama sehemu au fursa ya kujipatia mitaji kwamba tukiuza, nikiolewa na huyu afu baadaye tukagombana tukauza hii nyumba, mimi nitakuwa na pesa ya kwenda kuanzia maisha, bila kuangalia pia kwamba walizaa watoto na watoto watabaki na kitu gani pale. Hilo nalo nalizungumziaje?
Hili nalizungumza, jibu lake kiongozi ni kwamba haya yametokea katika ile asili ya wazazi kulea mtoto na walimu kumkuza katika dalili iliyo tofauti na uelewa wa ushauri wa Mwenyezi Mungu. Anakulia katika mazingira ambayo hajitambui. Mimi mwenyewe nilivyosema katika kwenda kujifunza katika kipindi kilichopita, nilisema kuwa nilienda katika mle mtihani wa darasa la saba. Walituletea fomu kuchagua utasomea section gani, nikachagua upadre. Lakini ule upadre mimi najigusia kujibu lile swali kwamba nilikuwa nasema kuwa padre ana gari, padre ana nyumba, anaishi bila malipo na shida nyingine, kwa hiyo anaishi kistarehe na ni mtumishi wa Mungu.
Anapewa mahitaji yote.
Sasa nikaona nitajifunzia upadre kwa sababu pale kuna starehe ya kutulia kimaisha. Sasa hawa wanafunzi na walimu wao wanakuwa katika hali ya maisha kuanzia utoto, hawafundishwi vizuri makazi ya kuja kukaa na waume zao.
Wakiwa bado wadogo.
Anakulia katika yale matamanio ya kuwa ninataka kuja kuishi vizuri, lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, hakika yule atakayejifanya mhalifu akakithirisha kutafuta ya duniani tu, basi jahannam ndiyo makazi yake.
Ndio.
Sasa hilo halikumbuki kuwa ameolewa kwa mwanaume kwenda kujistiri na yeye. Kule kuolewa kwake pale yeye ni kwenda kujilinda na madhambi.
Kimaslahi.
Sasa yeye kujilinda na madhambi tena halihesabii, anaangalia maslahi ya mwili kwamba nitakula vingi, nitavaa vizuri sana zaidi, wakati yeye lengo ni kulala na mwanaume ili asitamani kwenda kuzini. Kwa sababu wanaume akitaka kuzini saa yote anaweza. Lakini mwanamke pale pale, na mwanaume kuzini itakuwa dhambi, sitetei. Lakini kuoa na kuolewa ni kujizuia kwenda kwenye zile zina.
Kuepuka zinaa.
Sasa hawa watu hawa hilo hawalifikirii vizuri, likawa ndio lengo. Sasa unakuta tamaa inakuwa nyingi, anaanza kuomba talaka ili aachane na mwanaume aende kupata vingine vingine vingi huko pembeni. Hili ndilo limekuja katika Biblia, limetokana na asili ya maneno Paulo aliyosema katika Wakorinto na katika Timotheo huko, anasema kuwa mwanamke akiwa na mwanaume asiyeamini, basi yule mwanamke avumilie, kwa sababu yule mwanaume anaweza kuokoka kwa sababu ya mkewe.
Kutokana na anavyoishi naye.
Na mwanaume akiwa na mwanamke asiyeamini, basi yule mwanaume avumilie, kwa sababu yule mwanamke anaweza akapona au akaokoka kupitia mwanaume mvumilivu.
Mwanaume.
Sasa ina maana katika Uislamu Mwenyezi Mungu yeye anasema mkihofia kama Waislamu wanawake wakitaka mwanamke na mwanaume wakifarikiana, anasema wa in khiftum bainahum wa in khiftum shiqaqan bainahum, katika sura An-Nisa ni sura ya 4, wa in khiftum shiqaqan bainahum fab'athu hakama min ahliha wa hakama min ahlihi wa in yuridu islaha yuwafiqu Allah bainahuma. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya ile sura ya 4 anasema kwa hawa wanaoishi kama mke na mume wakifarikiana, yani wakihitilafiana kimaelezo na kimaisha, sasa iwepo nani kikao kama mahakama.
Kimaisha kwa ujumla.
Sasa katika mahakama hizo waje wazazi wa yule mwanamke na wazazi wa yule mwanaume. Sasa Mwenyezi Mungu anajirudishia ile nguvu ya kuwa yeye ndiye muweza. Wa yuridu islaha, wakitaka kuelewana yule mke na mume, yuwafiqullah bainahuma, Mwenyezi Mungu atawawafikisha, yani atawawezesha warudiane tena kwa uwema.
Na maisha mengine yaendelee.
Kwa uwema. Lakini sasa mwanamke anakataa. Sasa mimi mwanamume maisha nishinda mimi.
Hataki.
Sasa ile maisha nishinda ina maana ana malengo ya maisha ambayo anayataka kule nje tofauti.
Ana vitu vyake kichwani. Ashafikiria kwamba nikiachana na huyu kuna hiki kinaenda kinatokea.
Sasa yale maadili.
Lakini kuna wazazi ambao wanazaa watoto wao, wanawafundisha kwamba labda wazazi unakuta wana hadhi fulani.
Naam.
Akiona labda amependana, labda wana kautajiri kidogo au kauwezo kidogo, afu binti akapendana na kijana ambaye kwao kidogo bado hali sio nzuri, wanamtukana mtoto wao kwamba unatudhalilisha, unaolewaje na mwanaume wa aina hii. Hili nalo hebu litolee ufafanuzi na watu wapate kuelewa kwamba labda wao wajione kwamba wako sahihi au wanakosea kidini.
Na wallahi Mwenyezi Mungu atuokoe. Kuna msiba mkubwa. Ndugu yangu kiongozi, kabla ya hili nilihubiri kwenye msikiti fulani nikasema, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ili neno watu wamezoea kulitamka kwamba linatamka wakati mtu amekufa, lakini sio hivyo.
Amekufa ndio.
Ni inna lillahi, hii ni aya katika Qur'ani ambayo ni kipengele kimoja kifupi katika mengi yaliyo ndani ya aya ile, lakini hii ni katika maneno ambayo yanakuja tunasema kwamba ni khaswa ala al-umumun, maneno yanayokuja kuwahusu watu wote. Awe Muislamu atahasarika kwa hilo, awe Mkristo, kutokana na kuwa yuko nje ya mada ya Mwenyezi Mungu, ana hasara, ni kifo sasa, ni kilio.
Kifo.
Kwa hiyo hili la kumshutumu msichana kuwa anaenda kuolewa kwa mtu asiyejiweza. Sheikh, mimi mwaka 96 ndio ulikuwa mwaka wangu wa mwisho kutamani kuishi ndani ya Kabanga. Niliingiza msichana wa Uislamu mpaka amekuja kuolewa ambaye na sitamtaja jina tena, ni katika viongozi. Lakini shinikizo kubwa lilitokea kwamba huyu inawezekana ana kipato kidogo, na ilikuwa uhasama ile ndani ya waliokuwa naye yule msichana. Sasa hili linatokana na tamaa. Hapa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika surati Nur, kuna sura inaitwa surati Nur, yani ni mwanga.
Waangaza kabisa kuangazia watu.
Mm.
Pale Mwenyezi Mungu anasema kuwa na watakaotaka kuoana wakiwa hawana uwezo, anasema Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anasema faatihim min mali allati atakum, muwape katika mali ambazo Mwenyezi Mungu amewapeni nyinyi watu wazima.
Mm. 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 Wazazi.
Wazazi, sio ulaumu kwamba msichana anaenda kuolewa kwa mvulana asiyeweza, bali wewe kama unaona mvulana hawezi, basi muwezeshe, kwa sababu
Mm. Ili maisha waendelee na maisha kwa sababu tayari wamependana. Mm.
sasa hili linakuza imani, na katika kukuza imani ni kufata amri ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Katika maneno mengine yamezoeleka wanasema kwamba wataawanu ala albirri, msaidianeni katika mema, watakwa na ucha Mungu.
Mm.
Sasa kama atamlaumu mtoto kuwa anaenda kuolewa kwa watu wasiojiweza, basi moja kwa moja wale watu ni wakuuawa wakafa wakaishia.
Mm. Hawastahili.
Sasa ina hilo liko katika ile athari ya kuharibu jamii. Sasa kama huyo atabaki hajiwezi. Mtume Muhammad katika ndoa anasema kwamba akija mwanaume mnayeridhia imani yake,
Mm.
sio mali.
Imani kwanza.
Anasema akija rajul taruda imanahu, akija mwanaume mnayeridhia imani yake, fazawijuhu, muozesheni.
Mm.
Ni kwa imani, sio kwa mali.
Waoane.
Anasema walam takun tafaalu, kama mtakuwa hamkutenda, takun fitnata fil ardi wa fasadan kabir, kama hamkufanya hivi mkawaozesha,
Mm. Mm.
utakuwepo fitina. Katika Kiarabu wanasema ni shiriki, utakuwepo ushirikina mwingi, kuabudu Mungu kutakosa sasa. Wa fasadan kabir, na uhalifu mkubwa. Sasa kama yeye anadai kwamba msichana aolewe kwa mwenye mali, basi yeye yuko anaandaa kesi kwa Mwenyezi Mungu kuwa hataki na ucha Mungu tena. Hii ndio athari watu walionayo duniani sasa hivi,
Kwa maana hiyo kwamba wao wanachokiangalia ni akiolewa kwa fulani nitapata mahali kubwa na vitu vingine kama hivyo.
dunia yao tu.
Naamini yako mengi ambayo tungeweza kuendelea kuzungumza, lakini muda hautoshi. Lakini naamini tutakuwa na vipindi vya mwendelezo kupitia hapa Simamia TV. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunaifikisha elimu kwa mtazamaji popote alipo duniani, wa Kabanga, wa Ngara, wa Kagera, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Naamini wanatutazama kupitia Simamia TV.